Ukisikiliza vizuri clip utagundua Harmonize imebidi ya pause kwanza alafu amuulize MBOSSO. Na MBOSSO anamfafanulia sasa hapo maana ya kile ambacho amekiimba.
Pana. Alafu nyama hizi ndio inaoshikilia.
Ah. Kwa kunamaanisha kwamba
Shikilia gego. Pana. Alafu nyama hizi ndio inaoshikilia.
Ah. Kwa kunamaanisha kwamba.
Shikilia gego.
Sijui nyama ya gego imekuwaje, wanajua wao wenyewe. So ukiona mpaka fundi Harmonize wa kuandika, wa kuchora, imebidi kwanza aulize, utagundua MBOSSO kwenye uandishi hasa hasa na maneno yake fulani ambayo kidogo yanahitaji utulize kichwa ili uweze kumuelewa. Kwa hiyo hii ni ngoma ambayo inawakutanisha mafundi wawili wa kuchora, wa kuandika. Sidhani kama nahitaji kumuelezea sana MBOSSO kwenye upande wa uandishi, the same to Harmonize. Kwa hiyo mondani nahisi itakuwa ni vita ya uandishi, vita ya melody, na sijui nani ataibuka kidedea, nani atamfunika mwenzake. Hii ni miongoni mwa ngoma ambazo zitapatikana kwenye albamu mpya ya Harmonize ambayo inatarajiwa kutoka hivi karibuni. Miongoni mwa ngoma ambazo tayari zimetoka ambayo inapatikana kwenye album ni ile Friendzone ambayo yuko na Ibra. Kwa hiyo tusubirie tuone huu msumari utakuwaje. Binafsi ninaisubiri kwa mkubwa sana hii ngoma, na kinachonifanya niisubiri kwa mkubwa hii ngoma ni uwezo wa wasanii hao wote wawili kwenye upande wa uandishi pamoja na melody pia. Wewe unahisi nani atamfunika mwenzake? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu mimi naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.